Zipo ai kale. Ah, mengine sio ya kucheka jamani. Kuna wakati wanasemaga wengine ukiona mtu anapopata uwaraza ni kwamba ni busara, ila wengine ni utoto ndio unaanza.
Mm. Ndo unaanza na inategemea uwalaza wenyewe umekaaje na engo ya kichwa.
Karibu. Umekaaje? Haki ya Mungu. Sawa, karibu sana mtazamaji wa 69 Media Pro na mfuatiliaji wa The Gossip Table. Tayari tuko hapa meza ya Wambea, tayari tuko ndani ya nyumba kuhakikisha kwamba tunakujuza zile stori zote zinazo trend za umbea, especially za wale watu maarufu, lakini pia ambao sio maarufu japokuwa wana trend, si ndio?
Eh, kabisa.
Yes, tunakuwa hapa mtu mbili ndani ya nyumba. Mimi ni Sami Baby.
Mimi hapa ni Deo Mpemba, sauti ya dhahabu
Hiyo kofia inaitwaje?
ya kupewa.
Kama nimeielewa ya kupewa.
Eh.
Nitakupola siku moja. Nikwambia lazima nikupole.
Haina shida.
Ah?
Eh.
Wewe uko tayari kuporwa?
Eh, niko tayari.
Unaporwa tu.
Mm. Na mimi kwa sababu napola, haina shida.
Eh. Haina shida. Najua wewe mtu mzuri sana.
Eh.
Sawa, leo bwana tuko na issue ya Hamisa. Tuko na mtu tatu ndani ya nyumba.
Eh.
Tumesema tuje tuwazungumzie hapa Hamisa Mobeto, Maimatha pamoja na Juma Lokole.
Kabisa.
Kuna vitu ambavyo walizungumza. Tuanze kwanza kabla ya kuzungumza issue ya Hamisa.
Mm.
Nilipita kwenye page ya Juma Lokole, na sio tu page, kuna siku pia alikuwa ameingia live. I think ni TikTok.
Eh, aliingia TikTok live usiku ilikuwa.
Akawa anazungumza vitu vingi sana. Pia akazungumzia issue ya Hamisa Mobeto na Aziz Ki.
Mm.
Alizungumza kwamba Aziz Ki ana mpango wa kuoa mwanamke mwingine hapa Tanzania, mke wa pili.
Kabisa.
Ulisikia?
Nilisikia na nimeambiwa kwamba kwa tetesi zilizokuwepo ni kwamba huyo binti ni Mlangi. Eh, hatari.
Na wanakuwaga warembo, wanasikia warangi. Watu wa Kondoa huko Dodoma huko.
Kondoa Dodoma pale. Eh.
Ni mrangi. Wewe umeisikia wapi?
Kwa Juma Lokole, Mbeya mwenyewe.
Ah, kumbe sasa nimekuelewa.
Eh.
Kwa hivyo story aliyosema Juma Lokole huenda ikawa ina ukweli ama haina ukweli, si ndio?
Ehe, haina ukweli ama ina ukweli?
Baadaye tena nilipata kupitia kwenye peji pia ya Mai. Yaani baada ya kuona Hamisa amewataja watu, akasema ngoja nipitie kitu gani ambacho kimefanya mpaka Hamisa wazungumzie. Peji ya Mai mimi nilikuta kuna siku nadhani aliandika akawa anasema kwamba Mama Mobeto anapambana kwa hali na mali ndoa isivunjike, ndoa ya Hamisa na Aziz Ki.
Mhm. Kweli amepambana.
Na akawa kama Mai kama akawa anampigia simu hivi Mama Mobeto, sio kama kuna mrejesho wowote ambao aliupata kutoka kwa Mama Mobeto, sikuwa na uhakika.
Lakini tukiangalia ile simu, Mama Mobeto alipaniki na alikuwa ameongea kwa hasira.
Ndio.
Mwisho wa siku akaamua kuikata ile simu ya Maimatha.
Kwa hiyo hata mwafaka haukupatikana.
Haukupatikana. Na hii inakuja kwa sababu ya maneno yote ambayo yanaendelea katika mtandao.
Ikiwemo na yeye mwenyewe kuhusishwa na mkwewe.
Ehe, na mkwewe.
Yes, tuliona ile video.
Ehe, wakiwa wanagandana, ndio maana hata yeye wamegandana,
Walikuwa wanafanya nini? Waligandana.
walikuwa wamekumbatiana fulani hivi.
Ah, kumbe ndio kugandana.
Eh.
Nyie watu wa Gomsi nyie.
Kwa maana hiyo pale tuliona kwamba wamekumbatiana kama vile, na hii imekuja kwa sababu ya alionekana kwamba Aziz Ki kipindi kile ndo alikuja huku kusalimia na ile mambo ya michakato michakato ya kujiunga na klabu ya Yanga ya kurudi.
Kurudi sasa Yanga.
Ehe, sasa na kulikuwa kuna kabla ya hapo kulikuwa kuna sekeseke la kwamba ndoa yake kati ya Aziz Ki na Hamisa ina migogoro.
Kwamba yani napumulia ICU. Mashine zimewekwa na umeme umekatika, basi hapo sasa ndugu yangu ndio hatari.
Ehe.
Sasa baada ya kuzuka yote hayo, Hamisa bana alikuja kaandika ujumbe kwenye ukurasa wake wa Instagram.
Tena kaandika waraka.
Waraka. Aliandika na kusema hivi: nikiwa kama mama wa watoto wawili, inanisikitisha sana kuona kwamba haipiti hata wiki bila mimi pamoja na familia yangu kuharasiwa na kubuguziwa kwenye platform za Maimatha na Juma Lokole, bila kujali kwamba mimi ni mwanamke ninayepambana kila siku kwa ajili ya familia yangu na watoto wangu. Imefika hatua hii bullying imekuwa too much.
Mhm.
Inaniumiza kuona watu wanachagua kufanya maisha na familia ya mtu mwingine kuwa content na burudani bila kujali impact tunayoweza kuacha kwenye moyo na akili ya mtu. Kwa kweli imefika hatua na hofia well-being na afya yangu ya akili, kwa sababu haya mambo yamekuwa yakijirudia mara kwa mara bila sababu ya msingi. Aliandika hivyo, alafu akatagi. Kuna watu ambao alitagi TCRA Tanzania, ili mamlaka Ya Yes, akamtagi Mwana FA, akamtagi Baba Kigan ambao ni Mheshimiwa Paul Makonda, lakini pia akamtagi Mheshimiwa Gwajima, nadhani huyu ndio mheshimiwa mwenye wizara husika.
Mhm. Ya mawasiliano. Konda.
Sasa katika tagging zake hizi niliona pia Mheshimiwa Mama Gwajima alikuja akajibu akazungumza, si ndio?
Ehe.
Akazungumza kwa sababu alikuwa tayari ameshatagiwa, kwa hiyo ikawa ni jambo zuri ama ni jambo la busara pia kwenda yeye kujibu.
Kujibu.
Alijibu na kusema, natoa pole kwa wote waliofanyiwa na wanaofanyiwa ukatili mtandaoni. Aidha, pongezi kwako Hamisa Mobeto kwa kupaza sauti kuhusu hili na kuja DM nijue kama uko Tanzania wataalamu wa kusikilize. Akamtagi akasema, na nyie ndugu watuhumiwa mliotajwa kumkatili Hamisa, hivi mnasikiaje? Yaani mnaona raha sana kutumia fursa mlizonazo kuvunja ramani za wengine? Hivi umaarufu wenu unafanyika kioo cha jamii au giza la jamii? Kuna jambo la kisheria la nyie mnalitafuta, huku ni kuvuruga ustawi wa jamii. Ndugu wanajamii, ndiyo maana mimi kutwa nashikilia ajenda ya maadili kuwa maadili mabaya yana madhara makubwa, ingawa wako wanaobeza, ila yakiwakuta hao mbio DM yangu kushtakia. Wakimaliza wanarejea tena kushabikia content za kijinga za kujadili watu na maisha yao. Hivi tumekuwaje sisi? Haya, mimi nafanya nini zaidi ya kuwataarifu kuwa ipo sheria ya makosa ya mtandaoni ambayo mnatakiwa kwenda kushtaki polisi na TCRA ili anayewakosea mtandaoni akapambane nayo awalipe mamilioni yenu. Sijui hata kama mmeisoma jinsi ilivyo nzuri kwenye kumpiga mtu hela zake ambazo hazina kazi. Haya, kila mmoja sasa akashtaki na apate mwanasheria wake, maana hiki kizazi kimejiweka kwenye kupigwa faini na kufungwa fungwa tu. Sijajua mnakosewa, mnakwama wapi kuwapa wanasheria shughuli nyingi za kufanya. Niongeze sauti au imetosha? Jamii bila maadili ni majanga na misiba. Tushirikiane kujenga maadili mema. Kwa helini, naenda mimi kusuka mnyoosho, mtanipa mrejesho. Ila mheshimiwa
Kwa vijosho.
hapana, nimefurahi alivyomaliza, lakini ujumbe umefika. Kwa hivyo ndivyo, yes.
Ujumbe umefika.
Kwa hivyo ndivyo ambavyo ilivyokuwa.
Ndio ilivyokuwa. Na asilimia kubwa bwana Mobeto aliandika waraka mkubwa, lakini mule mule aliandika pamoja na ile waraka kuandika, alichapisha video moja hivi ambayo inamuonyesha akiwa hospitali.
Yes. Ndio.
Na inasemekana kutokana na hayo hayo maneno ya Juma Lokole na Maimatha ndio yaliyopelekea mpaka yeye kwenda hospitali kulazwa.
Yes. Sawa sawa. Alilazwa Hamisa? Niliona kama mkono umetundukiwa drip ya maji hivi. Jamani.
Hayo yote yanakuja kutokana na haya maneno.
Amelazwa kwa sababu hiyo au tu amepata tu magonjwa, watu nao wamepata pa kusemea humo na wenyewe.
Ila mi kwa kuangalia ndugu yangu kwa jicho lingine pale la kimbea, nimeona kwamba ile yote ni sekeseke tu la pressure anayoipata kutokana na taarifa aliyoipenyezewa Juma Lokole ya kuhusu kwamba Aziz Ki anataka kumuoa mke mwingine.
Ndio. Kwa hiyo huenda labda ile drip ambayo ametundukiwa Hamisa ni kwa sababu tu ya pressure baada ya kusikia Aziz Ki anataka kuoa mke mwingine. Sasa mimi nashindwa kuelewa wakati mwingine. Sawa. Tukija katika upande wa Juma Lokole na Maimatha, huenda walichokizungumza au walichokifanya inakuwa sio sahihi, ama kwa upande mwingine ni sahihi, hatuwezi jua pia, hatuwezi kuingilia, si ndio?
Ndio, hatuwezi kuingilia.
Lakini kile ambacho amekiandika Hamisa ni kwa sababu ni kutokana na kuzungumziwa mara kwa mara. Tumekuwa hata sisi pia tumekuwa tukizungumza kutokana na vitu ambavyo tunaviona mitandaoni, si ndio?
Kabisa.
Hatujui vyanzo vya habari vinakuwa viko sahihi ama vinakuwa haviko sahihi.
Viko sahihi.
Yes.
Na kwa upande mwingine leo bwana Juma Lokole ameamua kuomba radhi kutokana na issue nzima aliyoifanya ya Hamisa Mobeto. Kaamua kuomba radhi kwamba amsamehe kwa kile kilichotokea.
Ndio. Kwa hiyo ameomba radhi baada ya kuona mheshimiwa jambo kalizungumza.
Ameomba radhi. Baada ya kuona huku mheshimiwa tayari kashachapisha pale, akajua mambo yatakuwa makubwa huko.
Kwamba baada ya waraka kuchapishwa sasa watu wakasema hapana. Lakini pia ametumia busara kuomba radhi. Kwa sababu unaambia ukiona mtu kaja kuomba radhi na kuonesha kutaka msamaha, jua kwamba amelitambua kosa lake.
Kabisa.
Kwa hivyo kwa Juma Lokole imekuwa ni kitu kizuri kama amekuja kuomba radhi.
Kabisa.
Lakini yes, lakini pia inakuwa inatoa fundisho hata kwa watu wengine ambao wamekuwa ni watu wa kuzungumzia maisha ama stori za watu maarufu, si ndio?
Tusubiri kwa Maimatha, je, atafanyaje?
Kuna kitu ambacho Hamisa kakizungumza na Mheshimiwa Gwajima kakizungumza. Kama kuna mtu mwingine ambaye alikuwa anafanya hivyo na huenda ni makosa pia, huenda atakuwa ameshajifunza na kufanya hivyo.
Kuna wengine hapo tayari wanakuwa wameshajifunza, lakini kuna wale vichwa vigumu mpaka waone waraka kabisa wa mheshimiwa pale.
Lakini wewe unavyoona ni kweli ndoa ya Hamisa Mobeto unahisi kama vile inapumulia mashine?
Mi kwa upande wangu nikiangalia, kwanza naangalia jinsi Aziz Ki alivyokuja. Sijaona posti akimposti Hamisa MOBETO.
Hivyo hivyo.
Ehe, imeshapita hiyo.
Hiyo imeenda hiyo, ikirudi na pancha.
Imeenda. Hamisa MOBETO kumposti mumewe. Tumeona kwamba sasa hivi haposti wala nini, hawapo pamoja ya fulani hivi kama zamani.
Ndio. Ndio.
Yaani yupo kimya.
Lakini hii pia ya kupostiana na kutokupostiana waliacha muda mrefu. Kuna siku niliangalia nikaona kwamba kuna siku niliona kama vile posti ya mwisho wa Hamisa kuposti, I think kuna siku niliangalia ilikuwa ni ile siku ya anniversary yao. Ikapita muda kidogo tena siku ikatokea kitu gani tena akaja akaposti. Na ikitokea Hamisa kaposti na Aziz Ki anaposti. Ikitokea Hamisa hajaposti na Aziz Ki anakuwa haposti. Hiyo ikatokea. Na pindi pia Hamisa akawa anaposti sana watoto wake. Sana watoto wake ndio anawaposti. Sana sana unaona labda ikitokea unaona tu posts kwenye mitandao, kwenye hizi peji za udaku za umbea.
Za udaku,
Yes. Lakini mara nyingi sana Hamisa alikuwa akiposti watoto. Kwa hiyo huenda labda shida ikawa ipo na hiyo shida imetokea muda mrefu. Kwa hivyo inakuwa kama vile kuna wakati Hamisa anajitahidi sana. Unajua mwanamke ni kiumbe ambaye anaweza kaijenga ndoa yake ama akaibomoa kwa mikono yake mwenyewe. Kwa hiyo kuna wakati pia mwanamke yule ambaye ni mwanamke imara na mwanamke mzuri, wife material, yule ambaye anaficha madhaifu ya ndoa yake.
Kabisa.
Hamisa ni mtu ambaye hajawahi kusimama, sidhani kama hajawahi kusimama na kuzungumza ama kuonesha action yoyote kwamba mimi kwenye ndoa yangu kuna shida.
Hajawahi hata siku moja.
Ni mtu ambaye na wala hasemi na ukimwona amezungumza unaona kama hivi amezungumza kuhusiana na Maimartha pamoja na Juma Lokole, ni kweli kitu kimemkwaza ama kimemuumiza.
Na wala hasemi, yupo kimya, yuko msiri.
Hamisa ni dada ambaye ni mpole sana na sio mwongeaji.
Sio mwongeaji. Na ana eka eka.
Na ukiona yes, na mtu mpole ogopa sana, siku akichukia anachukia vibaya, na ndio maana hata aliweza kuandika na kujibu, sababu amezungumzia vitu vingi sana, lakini why aje sasa, sababu tayari ameshachukia. Na ni mtu ambaye hajawahi kuhakikisha kwenye mitandao ya kijamii kama mimi sio kama watu wengine ambao wako yani wanaongea, mfano kama Jackie hapa tumzungumzie. Yeye aliweka wazi, mimi na mwanaume wangu hivi, natafuta mwanaume mwingine wa kuwa naye labda kufanya nini hivyo.
Kine wa kunioa.
Lakini Hamisa hajawahi kusema kwamba jamani, mimi na Aziz Ki tumerumbana, Aziz Ki anataka kuoa mwanamke mwingine ama sijui ana mtoto mwingine nje, kitu gani gani sijui, hazungumzi.
Hamna.
Kwa ni mwanamke ambaye anahisi anapenda mambo yake yenyewe kuyasolve yeye kama mwanamke kwenye familia, na hata kama waliachana na Aziz Ki hapo katikati hakuwahi kutuoneshea, ila tu sisi wa Mbeya ndio kufukunywa. Yani tulikuwa tuna force, yani tuna force tujue sasa kwamba kuna nini kinachoendelea.
Sisi ndo tunafyokonyoa yani vitu.
Kitu kingine ambacho pia watu maarufu hawajui, watu maarufu, watu ambao mnaishi nao muwe nao makini, kwa sababu hawa hao ndio watu ambao wanatoa vyanzo vyenu vya yani ndio vyanzo vya taarifa zenu. Just imagine hao kina Maimartha, kina Juma Lokole, taarifa wanazitoa wapi? It means kuna watu wa karibu
Kuna sosi tayari, watu wa karibu ambao wasanii.
wanatoa zile taarifa. Na unaambiwa siku zote mchawi anayekumaliza yule ambaye anakujua.
Taarifa.
Deo, mimi sikujui ubini wako, siwezi kukumaliza wewe. Lakini kuna yule mtu ambaye anajua, anaitwa Deo Mpemba, kisiki cha mkoroni cha Mpingo, anajua ubini wako wote.
Pemba sio nini si kikoloni.
Kwa hiyo lazima tu akumalize. Kwa hiyo watu ambao watu maarufu wanakuwa nao karibu ndio watu ambao wanawamaliza. Aidha ni marafiki ama ni ndugu zao. Tena ndugu ndio wabaya kabisa. Ndugu, ndugu anakuchinja umesimama.
Kabisa. Unaambiwa bora marafiki.
Kuna watu wengine bora muamini rafiki kuliko ndugu. Kwa hivyo issue ndio iko nazungumzia issue ya Hamisa MOBETO, jinsi ambavyo ameweza kuwafikishia ujumbe Juma Lokole pamoja na Maimartha wa Jesse baada ya kumzungumzia sana kwenye masuala mazima ya ndoa yake na familia yake.
Ndoa.
Ya Mheshimiwa Dr.
Mheshimiwa Gwajima.
Gwajima baada ya kuweza kupata ile kutagi ameipata na kuweza kujibu ule ujumbe. Sasa shauri yako ndio kwanza ya kutegesha hiyo. Kwa hivyo ndo story iko hivyo. Kwa upande wako labda kama shabiki unaweza kuwa na maoni yako kuhusiana na kile ambacho tumezungumza hapa, basi comment yako ni muhimu sana.
Iko hivyo.
Kwa hiyo ambaye bado hujasubscribe, subscribe hapo, bonyeza alama ya kengele, unakuwa na familia yetu pendwa kabisa wa 69 Media Pro. Kule Instagram Deo Mpemba wa Jose.
Kule Instagram.
Kuna chafuka. Daktari Aleni anachafua.